Wakazi wa mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara wamepongeza kitendo cha Rais John Magufuli kukutana na Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa ambaye pia ni mjumbe wa Baraza Kuu la Chadema na kujadili masuala ya kitaifa. Wakizungumza na MCL Digital, baadhi ya wakazi hao wameeleza kuwa wanasiasa wengine wanapaswa kuiga mfano huo kwani siasa siyo uadui.
Ni kukutana mezani na kuongea. Siasa si kugombana. Kuhamasishana mambo mema, mambo mazuri. Natakiwa namna hiyo wakae watengeneze nchi katika hali ambayo ni ya amani, kwa mapenzi, kwa kuelewana. Kwenye mapungufu basi wajadiliane, warekebishe nchi hii. Hii nchi ni ya kwetu. Tumeachiwa hii nchi na baba wa taifa kwa mapenzi mema, bila kumwaga damu, kwa kuelewana tu vizuri.
Kwa upande wake, mkazi wa kata ya Endiamtu Matayo Mami amesema kitendo hicho kimeonyesha kuwa siasa siyo uadui.
Nimefurahi sana kaka yangu Bwana Magufuli, ndugu yangu, kumkaribisha Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa mgombea urais. Nimefurahi sana, nimeona kwamba demokrasia imetendeka ya kweli, kwamba siasa hazina uadui. Nimefurahi sana, lakini Mheshimiwa Magufuli ameelezea sana mengi ambayo ameweza kuongea na Mheshimiwa Lowassa, na Lowassa naye ameweza kuongea mengi ambayo ameweza kuongea na Mheshimiwa Magufuli. Lowassa amemsifia sana, amemsifia sana Magufuli kwamba rais amefanya mengi mazuri, mengi mazuri kabisa. Lakini na yeye Mheshimiwa Rais na yeye akakiri kabisa kwamba katika mwanasiasa aliyekomaa nchi hii ni Mheshimiwa Lowassa. Kwanza kwenye kampeni hakuwahi kumtukana, wala yeye Magufuli hakuwahi kumtukana Mheshimiwa Lowassa. Ndio inaonyesha kabisa kwamba wanasiasa hawa ni watu ambao wamekomaa sana sana sana, na Mungu awabariki.
Naye dereva wa pikipiki za kubeba abiria maarufu kama bodaboda Rashid Bakar amepongeza kitendo hicho na kuwataka wanasiasa wengine waige mfano huo.
Hicho ndio demokrasia inavyotakiwa. Demokrasia na siasa kwa ujumla si uadui. Demokrasia ni kwamba kuwe na uhuru wa mawazo na kujieleza, isije ikawa kwa sababu huyu yuko chama kingine na huyu yuko chama kingine basi iwe ni adui. Hapo tutakuwa tumetoka katika misingi ya demokrasia. Kwa hiyo kitendo alichokifanya Mheshimiwa Lowassa kwenda kuonana na Mheshimiwa Rais Ikulu na Rais kumkaribisha Mheshimiwa Lowassa Ikulu, mimi ningeomba wanasiasa wengi basi waige mfano huu, kusiwe na siasa za uadui.